Bwana, imekuwa ni wiki ambayo kutoka last week ilikuwa imeweka pale kwa mitandao, ikajulikana kwamba kuna baadhi ya Wakenya ambao wamekuwa wakipokea ama wakikuwa wanafanya kazi katika mazingira magumu. Jana pale COTU ikatoa bwana amrisho kupitia pale kwa ofisi ya bwana Atwoli ya kwamba yule Mchina ambaye alikuwa anaonekana kule katika kaunti ya Uasin Gishu akimdhulumu mfanyikazi katika ile kampuni ilikuwa ni ya mabati nikidhani, basi tamko likatolewa kwamba arudishwe kwao, akuwe deported. Vile vile China pale ilikaja kaomba msamaha kuhusu mfanyikazi yule, lakini kando na hapo, cha ajabu zaidi Sugar ni kwamba sisi kama Wakenya we are very quick kuongea kuhusu wafanyikazi ama mabosi wa mataifa ya nje wanapodhulumu wa Kenya, lakini tumekuja kugundua kwamba hata sisi wa Kenya mabosi hapa hapa Kenya wanadhulumu Wakenya wenzao. Nilikuwa naiangalia katika page ya Cyprian Is Nyakundi pale, na akakuja akadukua bwana, akasema kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo yako hapa hapa Kenya. Akakuwa anatoa mfano kule kwenyu kule Diani kule kwamba kuna baadhi ya makampuni ambayo yanadhulumu wafanyikazi, na kuwa anasema kwamba you can only imagine hata kuna mtu anafanya kwa kampuni hana off days, employee anafanya kazi Monday to Monday without no rest, hakuna annual leave.
Okay.
Huyu jamaa anafanya kazi overtime na halipwi. Anasemekana the only time an employee is given a day off is when they are seriously ill, na lazima uje na barua kutoka kwa daktari.
Yaani wewe unataka drip ndio hapo ndio haya akapumzike.
Alafu naambiwa baada ya madhila hayo yote, mwisho wa mwezi mshahara ni 10,000 na pia unachelewa. So mimi nikakuwa najiuliza mabosi hapa, baada ya kusikia ile sura yule mchini huu, mabosi wengi hapa Kenya walikuja wakakashifu kashifu, lakini jamani, kuna wale ambao wapo guilty.
It's happening. It's happening. Leo nadhani katika Tubonge ya leo ni siku ya kufunguka.
Very true.
Ni siku tu ya kufunguka. Usitaje jina rasmi pia. Jamani tafadhali. Usitupeleke kizimbani. Lakini je, umesikia visa kama hivi mahali ulipo, dhuluma za kikazini?
Ndio.
Mimi na I can share stories kadhaa pia.
All right.
Najua na mingu na watu mitaani na nasikia wakiongea kabisa. Kuna wengine wanaenda miezi hawaujui mshahara ni nini.
Ndio.
Unaelewa? Kuna wengine ambao najua kabisa wanafanya kazi pale, lakini every time yule bosi, kuna mtu ambao anafanya kazi hususan kwenye hizi huduma za simu ama pesa ya simu ni nini, yule bosi anafanya mambo yake chini ya maji, anazichukua zile pesa, halafu anakuja anawaambia oh, float sijui ilipoteaje, kwa hivyo hutapata mshahara huu mwezi.
Ndio. Ndio. Okay. Imagine.
Na mtu pale anamlipa 7,000, anamwambia hapa mimi niko na loss ya almost 15K, kwa hivyo wewe utabidi ufanye for 2 months without salary, na mtu anafaa kurauka. Najua kwenye maduka ambayo ni ama sehemu ya kazi ambayo a person has to stand for 12 hours akionekana amekaa hivi kwa kiti na hakuna customer.
Ndio.
Hakuna customer.
Ndio.
Yani hilo ni kosa baya sana, lakini bado kwa sababu hilo ukosefu wa ajira watu vumilia tu, watu hujikaza tu.
You can only imagine.
Leo tufunguke.
Leo tubonge asubuhi ya leo, labda ushawahi fanya kazi na ukaona labda umedhulumiwa ama unajua mtu amekadhulumiwa.
Ama unajua sehemu ambayo unajua kabisa hii hata huu sasa ni utumwa na hii ni dhuluma inafanyika.
Ndio. Lakini inabidi tu uzuie, maanake unataka kulinda maisha ya familia. 0719012700. Kumbuka Sugar amesema, mwanangu, hatutaki kufungwa sisi. Wewe usitaje kampuni ya mtu wake ya mama.
Hatufungiki. Kufungwa nayo hatufungiki, maana mimi ni mdigo, sifungiki. Sitaki tu kuharibu muda wangu kwenda kotini peke yake, lakini sifungiki.
Ndio, lakini kufungwa. Sylvia,
Yes, Mandrio.
good morning.
Morning tu, mko poa?
Si tuko poa asubuhi ya leo Sylvia, tubonge.
Sasa acha tuende kwa mjadala. Ilikuwa hivi, kampuni ambayo inafanya kazi kitambo ilikuwa kama una kitu kidogo huwezi ajiriwa kabisa.
Ndio.
Lakini sasa venye sheria ilikuja tukapewa paka sharp, kuna venye yani sheria imekuja tu imetungwa. Sasa huwezi pitia kwa huyo supervisor ama clerk ndiye akuandike job. Unaenda direct kwa ofisi, Kama utaqualify sawa, kama utaqualify sawa, hivyo hivyo tu, lakini sasa hii iko usawa kabisa.
Ai, angalia paka utoe hongo mwanangu. Tusikie hii. Hello.
Oi, Rio na Sugar Bwizi.
Yes baba.
Gadafi hapa Bombolulu mwanangu.
Gadafi alikudhulumu vipi mwanangu?
Mwanangu, miaka 2 bila kitu. Haki ya Mungu tena Rio ba.
Alafu kiwauliza wanasemaje Gadafi?
Mwanangu, inaambiwa ngoja utalipwa mwezi ujao, ukingoja inavukisha hivyo hivyo inavindi ukave mwanangu.
Inshallah, inshallah tu ndio nyingi.
Bwana, hello.
Hello, Radio Maisha.
Yes baba.
Unaongea na Willy Bazu kutoka maeneo ya Eldoret.
Yes Bazu.
Willy Bazu.
Yes, Willy Bazu.
Willy Bazu, long time sana ndugu yangu bana. Ongea na sisi brother.
Mimi issue yangu ni my former company nimefanya naye for the last 5 good years.
Okay.
Sijaenda off. Hakuna leave. Mshahara duni. Wanalipa pesa kidogo, hakuna vile, yaani tunashindwa hii serikali, sijui itatusaidia, serikali itatusaidia ama sisi wenyewe tutajisaidia hapa mahali. Hapo hivyo sasa nimeshangaa hakuna service yote unapewa na tuliachana nao, hakuna kitu mpaka saa hizi nimeambiwa nafaa na claim wapi.
Sikia maneno bro.
Najua labda kuna simu ni vile muda upo na sisi, lakini kuna watu ambao they can confess to us. Do you know there are workers ambao wanachapwa kazini?
No way.
Yes.
Bro, unaniambia kuna mtu anachapwa kazini?
Kuna mahali Unachelewa unapigwa viboko na mtu anakubali. Inabidi unataka ile ajira bwana. Utafanyaje?
Wa?
Yes. Wewe unataka upiga kazi, umechelewa ama umekosea, baba ya mtu kabisa unaambiwa kamata meza.
Kai. Kai. Guy.
Twa twa twa. Ingia job.
Rudi kazi.
Yeah.
Damn it.